Levyne by the way, nataka kufanya harusi na yeye.
Na nani? Na huyu. Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So jana mnajua vile kulienda kwenda vizuri na nilisemanga before nianze I need to do something here. Obi nani Ramsey nishikie hapa hivi.
Mpotevu.
Guys, Shadi alikuwa amepotea sana but amerudi hapa na akatuambia kwamba amerudi hapa na mazuri. Sijui ni mazuri yapi haya. So guys, just stay tuned until the end. Remember to like this video, give out your comment and also remember to share. Ramsey, mambo vipi?
Fresh.
Salimiana.
Mko fiti? Mko poa? Hapo mko fiti? Na pia mimi niko fiti by the way, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia hii time. So leo tuko hapa hivi na Levyne na ndugu yangu na tuko na Rubi. Wenye tuko hapa hivi, bro amesema kuwa amekuwa amepotea kabisa, amejificha kiasi, but amesema kuwa kuna kitu ambacho anataka kureveal ambaye amesema ni good news. Sasa sijajua good news ni gani, maana yeye hajaiweka kama ni bad news, amesema ni good news. So mimi naweza tuambia ni tukae hapa hivi tusitoke, kama wana LevyneTV wenye tuliwaahidi kuwa kila jambo tutawapea pia nyinyi kama wana LevyneTV, kwa wale wenye mnatusupport na pia kwa nyinyi wenye mtusupport pia mimi nawaambia tu pia msichoke kukaa hapa na sisi, kaeni tu hapa cause I think mwenye unakuja hapa na hate maybe ni akili bado hujapata, lakini siku utapata akili ukiona kama hii kitu inafanyika pia maybe siku moja inaweza kutokea ukasema pia ni uliaishuhudia mahali ikifanyika, utakaa hapa na usikize kwa makini na pia utaelewa, utapata kitu ndani. Cause not that tunafanya content na nitazidi kusema hiyo kitu kila siku. Ingekuwa content tungekuwa tumetafuta content zingine nje za kufanya, unaona? Na kwa sababu gani hii kitu inafanyika na pia tunapea Levyne ruhusa ya kuweka hapa hivi? Cause sisi ndio tunapitia, Levyne ako hapa kwa kutusupport, si ndio? Kutusaidia, kuwafikishia nyinyi, ndio pia nyinyi tupate nini, tupate advice kutoka kwenyu. Cause bila advice za watu tuweze tukagrow mahali. Bila maombi yenyu pia tuweze tukafika mahali. So that's why kitu tunafanya hivi cause utaruhusu tu kidogo niseme hii kitu. Kuna watu wanasema eti sisi huwa tunatoa siri ndio maana Sally anatuweza, unaona? But nitapenda kuwa correct kitu kimoja. Wewe mwenye uko hapo unaona kama sisi tunatoa siri, uko wrong cause vitu ziko hapa ni mingi. Kitu zenye tumebeba hapa hivi ni mingi sana. Wewe sio usikuje kusema kuwa tunatoa siri ni Sally anatuweza. Wewe yenye unajua hiyo siku, jua like ishashughulikiwa, unaona? So hiyo kuangi siri. Kitu tumekuja kuongea hapo, tunakuwa tushaongea juu ishafanyika. Ishashughuliki, Obinna ashafanyia hiyo kitu jambo na anajua hiyo kitu sasa iko fine. Lakini kitu ambacho kina step ingine yenye maybe imetokea mbaya ile kama haijatendeka, kama haijashughulikiwa, hatuwezi kuja hapa tukasema. So wewe mwenye uko hapo unasema tunatoanga siri, ndio maana Sally anatushinda, basi naweza tukwambia you are wrong. Maybe uko una support Sally. That's why unaongea hivyo. So nakaa nimeudhi mtu mahali, anisamehe. Yeah.
So guys, kunaona kujanga anasema sijui mbona napatia Ramsey ongee sana sijui. So this case ni about Ramsey. Na mimi kazi yangu ni kuja hapa ni host, nisikilize wanaongea nini, wanaongea nini. So kuna wanasema sijui anaongea sana, anaongea sana, no. The thing is mimi naleta hapa hivi Ramsey ongee chenye kwa roho yake hadi atosheke.
Okay.
Niende kwa mwingine aongee hadi atosheke. Sasa kama kuna wenye hawako patient wanadhani sijui eti action, si hatuko hapa kwa act. Kuna mtu anakuja hapa eti anza act, si hatuko hapa kwa act hata ama hatujuangi cha kinatendeka.
Na kitu kimoja, Levyne, waambie kitu kimoja hapa tunasema tukua mimi nakuja hapa naongea sana. Ni like wewe mwenye unasema naongea sana, wewe unaona kama tunacheza movie. Sisi hatuchezi movie.
This is not a movie.
Hatukuangi tunajua kitu inakuja kutokea ama kitu itafanyika.
This is not a movie.
That's why unaonanga like tuko hapa kwanza lazima nikueleze kiini ama nini imekuwa hivi na nini imekuwa hivi. So wewe kama unakujanga hapa hivi unataka eti upate tu juu ile kitu yenye Levyne amesema imefanyika, hata sisi tulikuwa tunatarajia itafanyika. So ukiona Levyne amesema kitu fulani imefanyika, Wewe unatakanga tu like ukifika uone hiyo kitu imeshafanyika. Then you are wrong. Juu pia sisi hatukuwa tumetarajia kitu kama itafanyika.
So guys, this is not a movie, this is a reality show. So kwenye nadhani tunakuja hivi wapata action, watu wameshikana hapo mashati mashati, you are wrong.
Basi unajua
And kama unadhani kutoka hapa juu ya movie ya kuact, you are at a wrong place. So this is a reality show.
Maybe kama unataka hiyo action ya haraka, unaweza search movies za Nigeria.
Yeah, watch. This is not an action, ama this is not a nini, sisi hii kitu tunafanya hapa, it's a reality show.
Uende watch.
Shadi, mambo vipi? So for the haters, keep hating. Na mkihate mnazidi kunipush na songa zaidi. So keep hating. I don't care. Uhate usihate, I don't care.
Hii kitu inauma.
Yeah. So Shadi, mambo vipi?
Niko poa, nashukuru.
Umepotea sana, ulikuwa umepotelea wapi?
Nimepotea, nimekuwa tu nikijishughulisha na mambo fulani na vile maisha yangu naweza peleka mbele. Licha ya kuwa yale nilipitia, nimetry kujaribu kusahau, nifanye kitu ile izibe pale. Ndio maana nimepotea, lakini tumekuwa tukiwasiliana. Nakwambia niko mzima. Tumekuwa tukionana na brother yangu.
Yeah.
Lakini naona umekuwa pastor.
Endelea na huo moyo by the way.
Unajua kuna mahali inafikanga bro, unaona hapa siwezani. Wacha niingie side nyingine. Ile side ilinishinda. Nikasema wacha niende na hii nyingine ya kiungu.
So kuna kitu uliniita kando before tuanze, ukaniambia kwamba pastor alikwambia kwamba hapa hivi lazima utapitia mengi na lazima ujitayarishe. Na ukakuja ukaniambia Levyne, hata kama nitapitia mambo magumu, I need to solve this. Na ukasema kwamba umechoka kukaa huko nje. Lazima ukuje hapo kwa brother yako pia usaidie kusolve hata kitu kibaya kikitokea.
Ni kweli.
Ni kitu kigani kimefanywa ukafikiria hivyo? Mwanzo hata Obinna hapa hivi before tukuja hapo, Obinna alisema kwamba from the other side ya kina Sally kuna vitu ambavyo wanapanga ambavyo si vizuri. Na mimi nikasema mimi as Levyne, mimi nitakuja hapa. I'm ready for anything inifanyikie, but niko hapa kuleta anything na lazima nitasimamia kwa ukweli. Nini kilifanya ukaamua like utafanya hivyo?
Rudia tena. Sijakupata vizuri.
Like sasa wewe mbona umeamua like ukuje juu ulikuwa umepotea kidogo. But umeniambia Levyne, nimeamua kurudi cha watafanya wafanye, but mimi niko hapa kupigania ukweli na kupata vitu zangu. Mbona ukaamua hivyo? Mwanzo ulikuwa umeenda missing kidogo.
Unajua saa hii mahali imefikia Levyne. Kuna mambo nilikuwa ninapitia lakini sikuyasema. Unasikia? Hata pastor alienda akaniambia hauna nyota ya ndoa, imechukuliwa. Yaani nilikuwa hali mbaya sana, nikaombewa, hata nilikutaarifu nikakwambia. Lakini kuna mambo nimefanya leo itashangaza watu wengi. Wacha niseme itashangaza ulimwengu mzima. Kwa nini nimeamua vile na kwa nini wewe utashangaa. Hata wewe pengine huko unatarajia hivyo, lakini sijui watu watanielewa aje, lakini itabidi tu waipokee venye itakuja.
Venye itakuja.
Na mbona
Ramsi, nataka kuuliza nini?
naona brother yangu juu unajua nilikuwa naona hii kibeti iko hivi straight. Sasa kwa nimechunguza vizuri naona brother yangu ndiye ameibeba, so nashindwa ama wewe pia hujaona.
Oh. Kuna kibeti bro umebeba hapo kando, eh? Ama tungoje kwanza. Sasa niongee na Rubi hapo kwanza. Rubi, mambo vipi?
Hii kibeti.
Uko aje?
Poa sana. Mimi niko poa. Nashukuru Mungu.
Wewe umeniambia kutoka jana maisha yako yanatishiwa, na vile jana it happen kila kitu, but ukasema kwamba mimi I'm ready, nitakuja hapa. Chochote kitanifanyikia, everything itakuwa poa. Umejiaminia hivyo, si ndio? Na ukasema kwamba uko ready for everything na ukasema kwamba ile mtu wa jana mwenye alikuja anazidi kukutishia na anaweza kufanyia anything at any time.
Na ndo sababu niko hapa. Mwanzo mi nataka kuna kitu naenda kufanya. Na pia kitu cha pili niko hapa kuomba msamaha. Vitu ambazo dadangu alifanyia Shadi. Juu mimi mwanzo mi sikuwa naelewa, lakini after nimefuatilia vitu zote zenye alifanya, pia mi niliona ni vizuri mtu anyenyekee na aweze kuomba msamaha. So ningeweza kuomba msamaha kina Ramsey, Shadi, vitu zote zenye zilifanyika. Mi naomba msamaha sana na si kila mtu kwa familia ako vile sistangu alikuwa.
Ndio naona Shadi anakutengeneza chain hapa. Naona Shadi hapa amekuja hapa amebeba mfuko.
Unajua mimi sielewi.
Sielewi. Ukikuja hapa mimi natangulia hapa na Ramsey, baadaye naona mnakuja wewe na Shadi. What's happening? Huh? Shadi, wewe upasue mbali kama wewe. Juu mimi nashindwa what's happening.
Najua itawashangaza, lakini mambo anapitia Yanahuzunisha. Nasikia? Unajua ametumika sana. Na pengine alikuwa hajui. Na tumekuwa tukiwasiliana na yeye. Levyne, by the way, nataka kufanya harusi na yeye.
Na nani? Na huyu? Hey.
Unajua mimi naona kama ni ndoto ama naona kama ni jokes.
Eh? Unataka kufanya harusi na Ruby?
Tushaamua na tushapanga kila kitu.
Ngoja kwanza. Mumeamua lini na mmepanga lini? Unajua sielewi. Juu yesterday huyu dema amekuwa na alisema kuna mambo mingi sana ya kusema, unaona? Alafu alikuwa na furaha ingine nyingi nyingi zaidi, unaelewa?
Kwanza before hata tuendelee, mganga anaitwa nani? Kwanza niandikie kwa simu na unipe. Ndio nimeanza kuona wakati unataja hayo majina, that the time hiyo kitu inafanyika. Sio? Ndio nakuja. So niandikie.
Sasa bro umeamua ni kufungua server huko.
Shedi, umeamuaje?
Aha.
Unakumbuka huyu alikuwa ex wa Richie?
And what I know, huyu ni sister yake Sally.
What's happening? What's happening? Sister yake Sally.
What's going on?
What's going on?
Kuwa ex ya Richie haimaanishi chochote, haimaanishi hata waipata mtu. Sawa. Richie kuwa alifanya kile alifanya kule. Nasikia si eti nafanya hivi ili kulipiza. Hapana. Mimi nimempenda, tumekaa chini tukaongea. Kuna vitu sisi tuliongea.
Na yeye.
Sawa.
Mbona nisaidie simu nione hiyo jina basi.
Tupatie tuangalie ile jina. Maybe ni mtu wa huku tunamjua ama hatumjui. Hiyo hapana. Huyo hatumjui.
Hiyo hata hiyo jina, sijui jina.
Ruby, jambo anasema ni la kweli kwamba umeamua pia utafanya hivyo, like mtaingia katika ndoa.
Mi mwanzo si eti nitafanya hivyo kwa sababu
Hii ilikuwa katika baadhi ya siri ambazo ulikuwa unataka kutuambia ama vipi?
na kuna bado sababu fiche ya sisi kuamua kufanya hivyo.
Sababu fiche.
Kuna sababu fiche.
Sababu fiche.
Kiswahili hicho kina
Yaani kuna sababu ambazo hawezi sema but ako na reason as to
imejificha. Sababu fiche.
But sababu itajitokeza tu.
why.
So mmeanza kudate lini?
Hatujaanza kudate kitambo. Mnakumbuka kuna wakati mliniambia mimi nitafute ukweli, nijue vitu ambazo Sally alifanya, ndiposa nikuje mnisaidie. Na hapo mi nilianza kutafuta kila mmoja. Richie already mi nilikuwa najua Richie. Mi nilikuwa najua Richie na mi siwezi sema mi nina ubaya na Richie juu hata Richie mwenyewe alisema mimi na Richie hatukuachana kwa ubaya na tuko sawa hadi we can talk. Sisi ni marafiki.
Hadi sawa mnaweza ombana.
Hapana.
Bro. Bro, maneno kama ya
Amesema kuwa wao na Richie wako salama. Unaona, ni vizuri nikio nini?
Like, hatuna ugomvi.
Hamna ongeka hiyo.
Hatuna ugomvi.
Unajua ukisema kila kitu mnaweza fanya, hapana.
Lakini usiingize mambo ya sava, ni kumaanisha haizi rudia matapishi.
Sikiza.
Hiyo ni matapishi bro. Haizi rudi huko.
So Richie, so huyu ni matapishi.
Na Richie.
Richie ni matapishi. No. Unajua Richie ni amai fia pia fieka kwako shamba. Nyasi zikapungua. So
Sawa basi, mimi na yeye hatuna ugomvi, hatuna ugomvi. Na nili have to dig in, nitafute, nikatafuta moja kwa moja, nikatafuta hadi Shedi. Na mwanzo hakuwa anataka kusikia stori zangu kwa sababu alikuwa anaona vitu alikuwa amefanyiwa na dadangu zilikuwa vitu mbaya sana. Lakini mi nilikuwa tu hapo kutry to kufix things zenye mi naweza. Kajaribu kumwomba msamaha though mbele ya kamera sikuwahi sema kitu kama hiyo. Juu hata sijakuwa na muda mwingi wa kueleza kila kitu.
So mimi nakuwa na maswali mingi. So like swali ni ya ujinga, ni ya udu.
Uzushi.
Uzushi hivi. Na wewe ndio ulimkatia ama ndiye alikukatia? Ngoja tu. Nataka kuna sababu fanya nikauliza hivyo.
Bro, nikuulize.
No, kuna sababu, kuna sababu.
Katika culture ya Afrika bro.
No. Siku hizi inaruhusiwa mwanamke anaweza kukatia.
Sawa.
Bora kae kitu imekubamba, imekubamba bana. Mapema ndio best. So nani alitaka mwingine?
Naweza jibu.
No, nimeuliza wewe bro.
Okay, so wacha ifanye hivi. Hilo swali la
But there's something imefanya nikauliza.
okay.
There's something imefanya nikauliza. Nani alikatia mwingine?
Jibu, si anataka ujibu.
Nani alikatia mwingine? Jibu tu kwa haraka tu yani. Nataka tufungie hapa tumalize. Nani alikatia mwingine?
Okay, hata tukisema unajua story ya kuuliza nani alikatia
So
Ni
Ah ah.
mwingine.
mimi ndo nilimkatia, sikiza.
Oh, wewe ndio ulimkatia. Okay, eh.
Nilimkatia nikiwa mambo yake nilikuwa nimekataa, lakini kuna sababu ya mimi kumkatia.
Oh.
Kuna sababu ya mimi kuwa na yeye, sawa?
Oh, oh, na mimi ndio nilikuwa na sababu gani nimeuliza. Sasa acha nijaribu ku make sense. Nilikuwa naona kama yeye ndiye alikukatia, mimi nilikuwa naona kama kuna hidden something. Lakini kama wewe ndio ulimkatia, it's okay.
oh, it's okay.
Ni mimi nilimkatia.
Oh.
Lakini hata Ramsi ukisema kuna kitu hidden, yes kunayo, lakini si kitu mbaya.
Unajua nilikuwa nataka kujua kama wewe ndio ulimkatia, lazima ningeenda nifikirie mara tatu. Unaona?
Like kuna sababu ya mimi na Shadi kuwa pamoja.
It's better by the way kwa secure kwa brother yako.
Oh.
Mimi saa hii
Lazima nifikirie huyu nampenda.
mimi kufikia Sali ni ngumu sana bro. So unajua mimi ni kama maji na mafuta.
Na mafuta. So
Lakini through huyu mambo yatakuwa sawa.
hii mahali wewe ndio unachapa.
Ni mimi na
We, okay. So the thing unaweza sema, mi siwezi kataa in a relationship, si ndio? So mimi siwezi.
I say no.
Shit. Ameenda wapi? Ramsey.
Kwani na DTG?
Rubi ameenda wapi na huyo mtu? Umeona mtu yote? Ramsey, umeona mtu yote?
Ona hiyo baki na simu yake ndio hii.
Eh?
Simu yake ndio hii.
Simu ya Rubi?
Twende tumtafute bro.